Mamia ya wakulima wa tumbaku kutoka katika vyama vya ushirika wilayani Nzega, Uyui, Sikonge na Tabora wamewataka baadhi ya viongozi wao kuacha mara moja kampeni za siri wanazozifanya kwa ajili ya kuendelea kuchaguliwa katika nyadhifa mbalimbali ndani ya vyama hivyo angali muda wa kampeni hizo haujafika, hali iliyosababisha serikali mkoa wa Tabora kuitaka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuchunguza swala hilo. Wakati wakulima hao wa tumbaku wakieleza changamoto hizo katika mafunzo maalum ya uandishi wa vitabu na utawala bora kwa wakulima hao yaliyofanyika Tabora mjini, nao viongozi wa vyama vya ushirika vya kilimo cha tumbaku wanaeleza changamoto za kufanya kazi bila mikataba ya ajira kutoka katika vyama hivyo.
Hao viongozi hawahitajiki kabisa katika taswira ya ushirika ambao wanapiga debe kabla ya kufikia uchaguzi. Yaani hao viongozi wakisikika lazima fomu zao hata zisirudi.
Changamoto tunazopata sisi kama watendaji wa vyama vya ushirika mkoa wa Tabora ni pamoja na kufanya kazi pasipo na mikataba ya ajira.
Wasifanye uchaguzi wa rushwa, wafanye uchaguzi wa haki.
Kwa upande wake, mrajisi msaidizi wa mkoa wa Tabora Bwana Venance Msafiri anaeleza umuhimu wa mafunzo hayo pamoja na maamuzi watakayoyachukua ili kutatua kero zilizoibuliwa na wakulima wa tumbaku mkoani hapa.
Kwa hiyo haya mafunzo pamoja na malengo mengine yana lengo ya kupunguza hati chafu kwenye vyama vyetu na kwenye uchaguzi huwa wa viongozi huwa kuna mambo hayo kutoa rushwa na nini. Vile vile mtu wa TAKUKURU alitoa ni mada hapa, mada ya maadili na
Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani, mkuu wa wilaya ya Igunga Mheshimiwa Sauda Mtondoo anaeleza maamuzi ya serikali ya mkoa huu kwa viongozi wa vyama vya ushirika watakaokiuka maadili ya uongozi.
Kutakuwa na ngazi mbalimbali za usimamizi ikiwemo na kuangalia kiongozi yeyote atakayethibitika au atakayebainika kujihusisha utoaji au upokeaji wa rushwa ataondolewa katika nafasi ya uongozi na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa sababu dhamira kuu ya kuwa na viongozi wa vyama vya ushirika ni kwa ajili ya kutetea maslahi ya wakulima na si kuwakandamiza wakulima.
Kutoka mkoani Tabora, Solomoni Yohana Kiiti, OSM TV.